Across the country experienced a massive security lockdown in an effort to restrict access to urban centers on Saba Saba Day. This followed a declaration by Nairobi Regional Police Commander Issa Mohamud that all Saba Saba gatherings were illegal and unauthorized. Authorities said organizers had failed to submit the legally required formal notification to the police before taking to the streets. Chichi Josephine has more.
Even though Saba Saba is seen by many as an important reminder of Kenya's struggle for democracy and the protection of fundamental human rights, many Kenyans did not take to the streets as earlier planned. In Nakuru County, only a handful of protesters turned up to mark the 36th Saba Saba anniversary under heavy police presence. No major incidents or acts of violence were reported.
Sisi wananchi wa Nakuru tulisema hatutaki mafarakano na polisi leo, na tuliweza kukutana katika uwanja wa Furaha Stadium. Tulikuwa na maombi ya watu wa Nakuru ya watu 300, 500 hivi ili kuiombea nchi, kwa sababu hatutaki kupigana, hatutaki aibu ya kupigana na mapolisi hapa kwa barabara.
Maandamano saizi hakuna. Maandamano ilikuwako ya baba. Baba ndio alikuwa mwenye maandamano, na venye baba alienda, alienda na maandamano.
Normalcy prevailed in Mombasa's Central Business District during the Saba Saba commemorations, despite minor confrontations between police and protesters over the designated procession route. A small group of demonstrators marched peacefully along major roads within the island city.
Wananchi wako na haki zao, wako na freedom zao, wako na uhuru zao ambao ni kwa sababu ya wengine ambao walitokezea. So leo tuko hapa kuwakumbuka na kuendelea kutekeleza katiba yetu. Mauaji inaendelea Kenya, watu wanatekwa nyara, watu wanapotezwa na serikali na polisi, na sisi kama Wakenya tumekataa. So tuko hapa kujenga Kenya bora.
Leo sisi tunapigania ukombozi ya uchumi, si ukombozi wa political parties and multipartyism and democracy. Hiyo ilipiganiwa na wababa wetu. Leo hii sisi kama vijana tunapigania hali ya uchumi.
Despite the low turnout across counties, the protesters vowed to continue commemorating the day annually until they are satisfied that democratic principles are fully upheld.
When you fight for liberation, don't listen to any politician. Do it as a passion. Yes. Manake dunia haiwezi kuja mpaka kujitokeze mtu. Usiwe mwoga. Kufa ni lazima, kuishi ni bahati.
Chichi Josephine, TV47.